Habari za jioni. Naomba nitambue uwepo wa Waziri Mkuu mstaafu, mtoto wa mkulima, Mheshimiwa Mizengo Pinda, Naibu Katibu Mkuu, ndugu yangu Dr. Nindi, lakini na mwenyekiti wa hili jukwaa pamoja na wale wadau wote ambao wametuwezesha kuwa hapa pamoja na nyie wote ambao mmeshiriki. Swali ambalo ameniuliza moderator hapa ni swali gumu kwa sababu kama mlivyojionea wenyewe, documentary yenyewe imefanya kazi kubwa ya kuyaweka yale yote karibu makuu ambayo yanafanyika katika sekta yetu hii ya kilimo, hususan kilimo mazao, na ina mchango mkubwa sana kwa ajili ya kilimo mifugo na uvuvi, kwa sababu huku ndio ambako chakula kinakotoka. Nikiangalia kwa sehemu kubwa tumejikita kwenye uzalishaji na unaona tayari tunakaribia kufikia wastani wa kujitosheleza kwa 130%. Hii ni kazi ambayo imefanywa na wakulima wa nchi hii pamoja na wale wanaohudumia wakulima. Natamani kusema tuwapigie makofi kwa hiyo hatua. Lakini kama ilivyo kwenye nchi nyingi za Afrika, hususan nchi za ukanda wetu wa kusini mwa jangwa la Afrika la Sahara, sehemu kubwa ya mazao yetu bado tunayauza yakiwa katika hali ghafi. Tumesema kwamba tunatamani 50% ya mazao ambayo tunayauza kwenda nje, lakini vile vile yale ambayo yanauzwa na mkulima kwenda kwenye soko la ndani yawe yamechakatwa ifikapo mwaka 2030. Mimi natamani iwe kubwa zaidi. Na kusudi hili lifanyike kunahitajika vitu viwili vikubwa. Moja kabisa ni mindset change. Na hiyo mindset change itatokana na namna ambavyo tutafikisha elimu ya umuhimu wa kuongeza thamani kusudi pato la mkulima liongezeke kwa nguvu zaidi. Lakini vile vile kufungua mitaji ya uwekezaji, hususan fedha na maarifa ya namna ya kuchakata, zifike kwenye eneo la uzalishaji. Hilo ni jambo moja. Lakini kuna takwimu ambazo hazikuwekwa hapa. Bado swala la utapiamlo kwa watu wetu na swala la lishe bado liko katika hali ya utata. Kuna sehemu kubwa ya udumavu hususan kwa watoto wetu, lakini vile vile kuna tatizo la watu ambao tayari wana hali ya afya inayotokana na ulaji ambao unafanya miili yetu isiwe salama. Ndio maana kuna ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza kama moyo, kisukari, figo na mengine ambayo sasa hivi yanatuingizia hasara kubwa, sio tu kwa upotevu na kutokutumika nguvu kazi vizuri, lakini vile vile gharama. Kwa hiyo elimu ya lishe inabidi tutengeneze mfumo ambao utahakikisha chakula tunachozalisha kwa nguvu kubwa, juhudi kubwa, uwekezaji mkubwa kinatumika vizuri kusudi kumtengeneza Mtanzania mwenye afya tangu akiwa mtoto, lakini mpaka afike katika namna ambayo itamwezesha kuishi maisha yatakayomfanya afaidi haya ambayo yanafanyika sasa hivi. Kwa hiyo mambo makubwa, tuongeze thamani, mitaji ya fedha, lakini muhimu zaidi tule chakula tunachokizalisha katika namna ambavyo itaimarisha afya ya mtoto wa Tanzania na Mtanzania mwenyewe.